Leo tunazungumzia mambo mengi sana kuhusiana na masuala mazima ya fashion design, department nzima ile ya Maritime Transport and Logistics instructor pale tutakuwa tunazungumza nao. Kwa sasa nataka niweze kuwaambia kwamba karibuni sana ndugu zangu, niweze kusikia sauti zenu mwanzo. Mko poa?
Tuko poa.
Mko salama?
Tuko salama.
Safi Kabisa.
Asante sana. Naanza na mkono wangu wa kulia pale kujitambulisha, ama unasema ladies first? Haya, Tuanze pale kwako.
Ladies first.
Unajiita nani dadangu?
Najiita Madam Sofia Mwalozi.
Madam Sofia Mwalozi.
Yes.
Okay, na wewe ndugu yangu?
Na mimi naitwa Daniel Bob.
Daniel We, jina kubwa.
Bob.
Karibuni sana hapa Dayo Radio, na nachukua fursa hii pia kuwakaribisha sana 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 sana. Mko poa?
Tuko poa.
Haya, labda madam, unajihusisha na nini pale Kisauni Vocational Training Center?
Kisauni Vocational Training Center ninajihusisha na upande wa fashion and design, ambao ni mambo na ushonaji wa nguo.
Fashion design unayonaye, kwa nini ukaamua hiyo?
Nilipenda fashion design maana nilipenda nivae mavazi ambayo yanakaa smart. Na ambao kwamba mimi mwenyewe nitakuwa niko na ujuzi na kutengeneza na kila style itakayotokea, ama niwe pia ninapata skills ambazo zinaweza nifanya nikapata hekima ya kuweza kutengeneza design pia. Ya, ndio maana nikapenda sana.
Mambo ya designing. Na ndugu yangu, na wewe karibu, tuambie labda unajihusisha na nini pale Kisauni?
Na mimi pale Kisauni ni mwalimu wa Maritime Transport and Logistics.
Hiyo ni nini kwa yule mwenye hajui?
Okay, Maritime Transport and Logistics. Sijui nitaeleza vipi kwa Kiswahili lakini nitajaribu.
Ndio.
Ni kozi ambayo inahusiana na hizi process za kuimport na kuexport vitu na transport within and outside the country. Yeah.
Department kubwa sana hiyo. Hiyo inadili hadi ni masuala mazima ya meli meli kama nitakuwa sijakosea.
Kura sahihi kabisa.
Huko ndani. Niko sahihi, si ndio?
Kabisa.
Haya, madam, soko liko vipi la kuhusiana na masuala mazima ya kozi yako mwanzo kabla tusonge pale mbele?
Soko la kuhusiana wa mambo na ushonaji wa nguo ama fashion and design Ni soko ambalo limebobea sana, maana design zinatokea kila uchao, na kwa hiyo utapata kila mtu hupenda kukimbizana na staili mpya.
Fashions and design. Tuanze hapo.
Kwa hivyo ni ujuzi ambao wengi sana wakiujua wanaweza ufurahia, na ni kazi ya mkono ambayo inaweza kukusaidia either uajiriwe ama ujiajiri. Ile ni kazi unaweza ifanya, hauwezi lala njaa. Yeah.
Labda mtu akisoma hadi akimaliza hiyo fashion and design, ni kazi kama gani huku nje zinamsubiria sana ama anaweza qualify nazo?
Kazi ambazo anaweza qualify nazo, kuna mambo mengi ambayo anaweza fanya kupitia kwa fashion and design. Fashion and design anaweza kusoma kuhusiana na mavazi ya kike ambayo tunaita ni dressmaking, na mavazi ya kiume ambayo tunaita ni tailoring. Na vile vile pia unaweza ukafanya mambo mengi kama kutengeneza hata curtains. Pale unaweza somea tailoring and dressmaking ambao ni nguo za kiume na za kike, na vile vile unaweza ukatengeneza kama curtains. Unasomea pia kwa upande wa fashion and design, unaweza ukajifunza kushona hata bags. So baada ya kuwa umemaliza ile ufundi pale, ile ujuzi ambao utakuwa umepewa pale, unaweza ukajichagulia kazi ambayo utabezi nayo, ukaamua kushona nguo za kike, nguo za kiume, ni za shule ama ni zile za occasions ambazo inaweza kuwa ni harusi, ukapewa tenda ukashona, ama hata wakubwa hawa ambao wanatuongoza, mtu akitaka kushonewa nguo suit, pia unapata huo ujuzi wa kuwa unaweza pata nafasi ya kushonea pia wakubwa. Yeah, na ukawa uko mbali sana.
Uko mbali. Kiufupi unasema kwamba soko liko sawa.
Soko liko sawa kwa upande wa fashion and design.
Haya, ndugu yangu, nawe pale, labda katika department yako, mtu akisha qualify ama akishasoma akishamaliza, ni kazi gani zinamsubiria huku nje kutokana na kile ambacho alisomea?
Upande wa transport and logistics ni industry ambayo iko very very wide, na once umequalify, umesoma, even with the lowest certificate, Kazi zipo nyingi. Kwanza tukianza na ile kubwa ambayo watu wanaangalia sana hapa ni bandari yetu ya Mombasa. Lakini kama tunavyojua, mambo mengine ni ngumu kuongelea. Lakini hiyo ndo industry kubwa sana ambayo watu wana target, bandari yetu Mombasa Port, ambayo pia imeextendiwa, kuna Lamu Port. Na pia kuna hizi kampuni za clearing and forwarding ambazo ziko nyingi sana hapa Kenya. Huko ndo watu wengi wanafanya kazi. Kuna shipping lines hizi ya kina Maersk, ya MSC. Pia ni sehemu zingine watu wana target. Na pia kando na hizo kuna hizi zinaitwa warehouse na godowns. Au maswala pia tunafundisha, tunaingia kwa undani. So kama hujafanikiwa kupata kazi bandarini, magodowns ukishuka kule chini kule leba ziko nyingi sana, na pia ni nafasi nyingine mahali pengine ambapo unaweza ukapata kazi pia.
Ndio. Okay, mabandarini huko kwenye mameli nini, utakuwa una qualify kule.
Exactly. Yeah.
Inakaa vizuri sana. Watu wengi sana huwa wanapenda wakijihusisha sana na masuala kama haya. Tukirudi kwako dada, unahisi kwamba umuhimu wa mtu kuwa na huu ubunifu wa kujua mambo ya mavazi nini, ama watu wakae tu wavae vile wanataka?
Ubunifu wa mavazi ndio unaweza ukakufanya ukaacha hata yani ukishajua ule ujuzi unakusaidia wewe, hata unaweza kuwa ulikuwa labda unavaa tu nguo yoyote, lakini ukafikia mahali utaweza kujitambua kwamba katika level ambayo uko, na pia kutambua hata vyeo vya watu tofauti tofauti ama level za watu tofauti tofauti. Unaweza kujua ni aina gani mtu anafaa kuvaa. Waweza kuwa kabla ujue ule ujuzi wewe unavaa chochote kile, kwa sababu hauwezi jua hiki kinavaliwa sehemu gani, hiki kinavaliwa sehemu gani. Lakini endapo utajua ule ujuzi, hata wewe mwenyewe unaweza kuwa mfano bora wa kuvaa mpaka ukajihisi kwamba kumbe nilikuwa mtu tofauti, si kama vile nilikuwa sijajua huu ujuzi. Yani ukajipata umekuwa mtu tofauti, yani ile presentable ya mavazi yako yenyewe itachange.
Kwani kuna mavazi tofauti tofauti na occasions tofauti tofauti? Like kwenye sehemu tofauti tofauti watu wanahusishwa mavazi yao.
Yeah. Ndio.
Kama vile wapi mfano? Mavazi ya wapi yanatofautiana na mavazi ya wapi? Maanake mimi sijui.
Mavazi unaweza pata mtu ameenda sehemu kama ni ya harusini, lakini ukapata amevaa kama ambaye amevaa uniform ya shule ama ya college. Yeah, na pale kuna mavazi specific ambayo unaweza vaa mpaka mtu akikuona hata huko njiani kabla ufike, anakuambia huyu yuenda harusini.
Huyu anaenda harusi.
Haya, wewe umevaa mavazi unaenda ofisini. Kuna mavazi specific ambayo tunaita official wears.
ambayo ni harusi.
Hiyo ukivaa hata ukiwa njiani anajua huyu jamaa ama huyu lady bila shaka anaenda kufanya kazi fulani.
Anatoka ofisi.
Yani ile mavazi inakutambulisha kwamba wewe ni kazi gani unaenda kufanya. Yeah.
Na kuna mavazi mengine kwa hii maana hasa mambo hii, kuna watu huwa wanasikia wanasema sijui umecolour clash. Kucolor clash ni kufanya nini?
Kucolor clash ni ile hali ya kwamba utakuwa unajivalia nguo zako kiholela holela, hata ile kumatchisha colour ama kulinganisha colour rangi. Haujui, yani wewe unavaa kama ni shati unaweza enda ukavaa ya yellow na huku suruale umeenda kuvaa ya green. Haziingiliani. Lakini unapopata huu ujuzi pia unapata kujua ni rangi gani na rangi gani nikizichanganya ninaweza vaa na nikakuwa very smart, nikakuwa presentable, mtu akatamani pia. Yeah.
Mazishi pia yako na theme color labda?
Yeah, most of the theme color ambazo zinatumika kwenye mazishi utapata ni white, black na navy blue.
No.
Yeah.
Leo tunafunzwa mambo jamani, wale ambao sijui mimi kama mimi nimevaa niko sawa ama ndugu yangu, tukirudi kwako, labda mtu ana lazima akuwe na sifa gani ili kukaa mtu bora katika department yako ama kazi yako? Lazima akuwe na vigezo gani?
Kufanya kazi kwa hii industry haina mambo mingi, bidii tu. Bidii ndo kitu muhimu. Saa ingine watu wanasema makaratasi makubwa, lakini hamna, si makaratasi. Bidii yako, kujituma. Maana industry pia kuna department zingine ukiingia zinahitaji a lot of accuracy, zingine zinahitaji kujituma sana. Kama kwa mfano unapata umeajiriwa maybe kwa kampuni fulani ya clearing and forwarding.
Alafu hujafanikiwa kuwekwa pale ofisini, umetupwa kule uwanjani. Maana kuna mizigo inafaa kutolewa kule poti, inafaa kusafirishwa. Wewe ndo uko kule peke yako, labda hata umewekwa usiku na uko peke yako, unatoa mizigo zaidi ya 50 usiku mmoja. Unahitaji kujitolea na bidii. Alafu pia kuna jambo lingine ambalo watu huwa wanafeli sana, nasema industry, it's a male dominated industry, ambayo mimi kabisa nakataa. Si male dominated industry kabisa.
Ni kila mmoja.
Kila mmoja ana uwezo wa kufanya kazi huku, maana kuna wengine pale nishafundisha wanafanya kazi ambao mimi mwenyewe kama mwanaume nikijifikiria naona da, hapa nahitaji bidii sana ndo nifike pale, na ni mwanamke huyo anafanya. Na mimi kama mwanaume nasema hii noma, mimi pia nafaa ning'ang'ane niwe kama huyu.
Labda unafikiria kwamba ni kwa nini maritime hizi transport ni muhimu kuliko kutumia barabara? Kwa nini watu wasitumie barabara, watumie maritime huko kwa mabahari?
Okay, sababu kubwa ya kutumia maritime transport, mara nyingi tunapo import vitu, ukiangalia kama tuna import vitu vingi sana kutoka Asia ambayo ni China, Japan. Ukiangalia hatuna barabara ambayo inatoka Kenya kwenda mpaka China huko. So lazima tutumie bahari na tunaweza tukatumia bahari ama ndege. Lakini kuangalia ukicompare, bahari iko cheaper kidogo compared to ndege, na mizigo mingine haihitaji ndege, si hizi mizigo za kuharibika haraka. So in terms of cost tunatumia bahari sana na pia imeconnect nchi nyingi kwa pamoja, ambao ukianza ile process ya kuimport ama kama Wakenya tunavyo export majani chai, bahari inakuwa rahisi sana.
Okay. Vizuri sana. Hey, hapo leo ni kubaya ama ni kuseme ni kuzuri. Haya, tukirudi kwako, siku hizi kuna mambo mengi ambayo yanaendelea dada, kuhusiana na utamaduni. Tunaona kwamba kuna events nyingi hata zingine zinafanyika kitamaduni, na fashions and designing ni vitu ambavyo vinakuwa evolve kila siku, kuna mambo mapya kuhusiana na designing. Labda unahisi kwamba huu utamaduni ama hizi tamaduni ambazo zinafanyika zinaua soko la fashions and designing?
Hizi tamaduni haziui soko la fashion and design, maana pia ziko na mavazi yake special, ambayo hayo mavazi pia utayapata kwamba yanafanana mavazi ambayo yalitumika zamani wakati watu hawajajua kuvaa kama marinda ama mtu avae trouser na shati. Kuna hizi design ambazo zinaitwa mahando huko, ukienda huko Coast.
Mahando.
Yeah. Yeah, kuna materials ambazo huwa zinatumika kutengeneza hizo, na mtu ambaye anaweza kutengeneza hizo design lazima awe amepitia mlango wa ujuzi wa kushona. Huko ataenda kujua pia jinsi ya kutengeneza hizo vitu. Yeah.
Kwa hivyo mnasema kwamba tamaduni hizi ziko sawa.
Ziko sawa kabisa.
Wewe kama mwalimu unahisi kwamba wale ama kitu gani ambacho mwanafunzi anahitajika ili kuja kujiunga na chuo chako ama darasa lako?
Kuja kujiunga na chuo changu hakihitaji kwamba uwe umesoma ama mtu akaogopa akaona kwamba mimi nimesoma lakini naona elimu yangu iko chini ama sijasoma. Hii kazi ya ujuzi ni rahisi kwa mtu yoyote ambaye ameamua anataka kuupata huu ujuzi. Huu ujuzi utapata kwamba kuna watu hata wengine wanaojua na hawakufika shule, lakini katika kupitia pale shule ni kwamba kuna mambo mengi zaidi mazuri ambayo ukifika pale utayajua. Na basi haihitaji kwamba umesoma ukakuwa na certificate ya kwamba labda umeenda hadi form 4 ama lazima umefika darasa la 8. Hata mtu ambaye ameachia darasa la 5, darasa la 6, lakini amependa kutaka kujua mambo na mavazi yenye atakuwa yanapendeza, akiwa na ile interest, basi hata kuanzia ile level ya chini kabisa anaweza akajifunza ama akafunzwa ujuzi huo na akakuwa sawa na akaweza kujikimu mwenyewe kimaisha, akaweza kujiajiri na hata pia kuajiriwa.
Okay.
Naam.
Hizo ni requirements ambazo ziko pale kwa upande wa fashions and design. Sijui kwako pale labda kuna requirements gani ama lazima mtu awe anajua kupiga mbizi labda ndo akuwe pale? Tuambie.
Hapana, kupiga mbizi si Si requirement.
one of the requirements. Tuambie hizo requirements basi.
Kabisa.
Requirement ya kwanza ambayo ni muhimu kabisa ni wewe mwenyewe uwe tayari.
Ndiyo. Uwe tayari.
Uwe tayari kusoma. Ya pili huwa tunazingatia, lakini wakati mwingine inabidi pia tunapinda sababu interest ya mtu pia inamatter. Huwa tunaangalia ukiwa umefika form 4, kuna hii tunaita short course yenye huwa iko ile inasaidia, tuseme mfano hukupata zile grade nzuri kabisa za kukupeleka chuo kikuu. Unaweza ukaanza, tuseme ulifika form 4 kupata hizo grade za kwenda chuo kikuu, unaweza ukaanza na ile short course ama hata certificate, ukaanza pale a 6 months course. Ukishaanza pale, ukishaelewa mambo kwa undani, then unaweza uka advance kutoka pale, ambao jambo la muhimu sana ni wewe mwenyewe kwanza ukuwe na interest na uje.
Labda changamoto ambazo zinahusiana na kozi yako endapo mtu anaendelea kuisomea pale, kuna changamoto zozote labda?
Changamoto ambazo zinaweza kuwa pale ni anapokuwa anaendelea, si ndio?
E, na hata baada ya kwamba amemaliza labda.
Capital ya kuanzia kazi ama kuajiriwa, lakini nayo sio changamoto sana hivyo. Ni pale tu mtu atakapohitaji ushauri, akihitaji ushauri mapema kwa mwalimu wake ama mkufunzi wake, anaweza kuepukana na hiyo changamoto, lakini wengi huona kwamba kuna ugumu wa kupata kazi ama ugumu wa kupata mahali kwa kufanyia kazi.
Ndio.
Kwa yule ambaye hajatafuta ushauri vizuri kwa mkufunzi wake wakati amemaliza pale, lakini anapopata ushauri ndio atoke pale, kuna yule mkufunzi anaweza msaidia na akamwelekeza jinsi anaweza akapata mahali akaanza ile kazi yake, ama akapata pia vifaa vya kuwa anaweza akaanza ujuzi wake.
Anaweza akaanza. Okay. Na tunaona mafundi sometimes huwa wanapelekwa mbio sana na clients wao wengine, especially wakati wa rush. Labda wewe kama mwalimu, endapo huo unawafundisha wanafunzi wako, unawaelekeza vipi kuhusiana na speed ambayo fundi anastahili kukaa nayo ili kuhakikisha kwamba client satisfaction imeweza kufikiwa pale? Ushaona mafundi wanasimamiwa hapa na kule, na kuna mafundi wengine wana delay, wengine they don't deliver their promises at a time. Mtu anakwambia njoo kesho, kesho ukifika ako na fundi na ako na nguo za mtu mwingine. Huwa unawaelekeza vipi wanafunzi wako especially kama unaendelea kuwafunza?
Okay, kwa upande huo huwa na washauri kwamba mwanafunzi kwanza anafaa apange kazi yake. Anapopanga kazi yake na wakati wake kuweka vizuri, basi itakuwa ni rahisi kwake wakati amepanga zile kazi zake na wakati wake vizuri, itakuwa inamrahisishia pia yeye kumaliza kazi ya mmoja baada ya mwingine kwa wakati unaofaa, na pia awe ni mtu wa kutia mkazo, asiwe mvivu, yani kwa ufupi apende ile kazi yake. Atakapoipenda ile kazi yake, hapo hapo ataweza kujituma, na akijituma lazima atakuwa anaweza kutengeneza ile kazi yake kwa wakati ule mzuri. Na lawama hazitaweza kuwa nyingi.
Ehe. Na huwa tunaona wana mafundi huwa wanapima vipimo tofauti tofauti. Unapimwa mkono, unapimwa kiuno, unapimwa sijui wapi. Hivi vipimo huwa vina umuhimu gani?
Vipimo umuhimu wake ni kwamba utengeneze kitu ama nguo ambayo itatoshana na ile size ya yule mteja anavyotaka. Kwa sababu kila mtu kuna kiwango chake ambacho anahitaji ama size ambayo anahitaji akivaa ajisikie kwamba hii sasa nimeifurahia. Ya maana unaweza kuwa mtu anataka kutengenezewa kitu imemfiti vizuri, lakini kwa sababu hukutumia vipimo hautaweza kutengeneza kitu ambayo itamfiti. So kutumia vipimo kutakusaidia wewe kutengeneza ile design vile inatakikana na kutengeneza size ile ambayo ilikuwa inatakikana, either iwe kubwa ama iwe ndogo kulingana na vile mteja amehitaji.
Good, asante sana. Vizuri, turudi kwako brother kuhusiana na changamoto labda ambazo zinapatikana katika transport and logistics nzima na maritime.
Changamoto zipo, hazikosi. Kwanza zinaanza pale darasani.
Oh, hapo hapo tu.
Darasani tunapata changamoto pia.
Maana sio wote ambao wamekuja pale shule kusoma wamekuja sababu wanataka. Kuna wale wanasukumwa na mzazi, nenda kasome, na yeye hataki. Sasa unapata kuhandle mtu kama huyu, alafu unavyoona mimi ni kijana, wengi nawafundisha ni vijana, wengine hata wazee, wazazi wame Sasa inakuwa ngumu sana kucontrol mtu ambaye hana interest.
Gen Z.
Anasoma tu kwa sababu mzazi ameniambia nisome. Amekuja tu, acha tu nimfurahishe mzazi. So kuhandle mtu kama yule inakuwa ngumu sana pale darasani. Jambo lingine ambalo linakuwa changamoto sana sana huku Mombasa ama huku pwani ni tunavyojua watu wengi huku pwani wanautumia uraibu kwa wingi kwa sana kwa sana. Sasa unapata umeingia darasa maybe ni lile la saa 2 asubuhi, mtu amepitia maskani kwake, Amepiga mambo yake vizuri, anakuja, unajaribu kumweleza, unaona da, hapa anapigia mbuzi gitaa kabisa.
Amepiga moshi kidogo.
Wakati mwingine inavunja moyo, Lakini tushayavulia, Lazima tuyaoge.
So maswali inavunja moyo. Nguo. Yeah, ni kitu muhimu sana by the way, umezungumza kitu ambacho huwa kinaathiri sana katika eneo hili la pwani, Especially madawa ya kulevya.
Sana.
Mtu alilipiwa school fees juzi, lakini anakuja darasani ako tila lila. Inavunja moyo.
Wakati mwingine inatusukuma kufanya maamuzi mengine ambayo hatutaki kuyafanya. Unapata mtu amelipiwa vizuri na mzazi, lakini ukiangalia kabisa mnapotezeana muda. Anafaa kuingia saa 2, darasa ni la saa 2, anakuja darasa limebakia dakika 10 kuisha.
Ai, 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 ai.
Anakwambia natoka mbali. Kutoka mbali wapi? Bamburi.
Bamburi. Haya.
Sasa, kando na hilo pia kwa industry kuna changamoto pia. Maana hili industry wakati mwingine inakuwa na a lot of pressure. Pressure nyingi sana ambazo huwa najaribu kuwaeleza wanafunzi kutoka darasani, industry ina pressure nyingi sana. Maana uko pale nje umepata client ambaye hataki kuelewa kwamba kuna delays sometimes, maana tuna interact na hizi online system sana kufanya hizo customs clearance. Sometimes systems hazifanyi kabisa. Yule client ambaye ameimport ule mzigo hajui hilo, yeye anataka mzigo wake ufike. Na ule mzigo ukichelewa kufika, kuna penalties atahitaji kulipa client na hataki kuzilipa. Sasa anakupeleka mbio sana, pressure inakuwa nyingi sana. Pia boss wako pia hataki kulipa unnecessary costs. Sasa inabidi unakuwa on toes kila saa, na watu wengi wanashindwa na hilo. Maana tukimaliza darasani huwa nawapeleka attachment kwa kampuni tofauti tofauti. Wakati mwingine napata malalamishi, naambiwa hawa vijana ulioniletea ni wavivu. Lakini nikiangalia kweli si wote wanawezana na zile pressure. Wengine wamekuja kusoma, maybe wamedhani kule pesa nzuri sana, wanasahau there is the other side of it. Pesa nzuri lakini pressure lazima.
Pressure lazima.
Yeah.
Mzuri sana. Yaani hiyo nayo huwa inakata across tuseme katika departments nyingi sana. Hata upande wa media huwa tunaona pressure huwa inakaa ngumu sana.
Pressure iko sana.
kuwa imekaa Tumekaa tu hivi tukaambiwa huko Kilifi mnahitajika mkakave kitu na ni saa 3.
Yeah, exactly.
Sasa wewe uko hapa nahitajika kule saa. You have to be there.
Hivyo hivyo pia huku unapata mfano umeshinda kazini shift ya mchana, umechoka, umerudi kwa nyumba, umepanda kidogo, unalala saa 5, simu ya bosi. Kuna mzigo unaingia na unafaa kutoka poti.
Oh, wow.
Hujapumzika.
Haya, kuna swali linashuka hapa, sijui litakuwa linaanguka upande wa dressmaking. Anasema kwamba embroidery is it part of dressmaking? Kitu kama hiyo, sijui ni embroidery, yeah, embroidery. Sijui kama ni part of the dressmaking.
Ya, embroidery inatumika
Ni nini mwanzo? Sijui mimi.
Embroidery ni stitches ama tuseme ni kuna mashini special ambayo inashona maua peke yake kutumia uzi. Na embroidery inatumika kushonwa kwenye nguo za kike na pia kushonwa kwenye nguo za kiume. Utapata mapambo hayo inaweza kuwa mwanaume ameshona shirt, alafu hapa imetengenezwa maua maua, lakini ukitazama utapata ni uziuzi zimepita pita. Sasa huwa kuna mashini special ambayo hiyo inatumika kushonea hayo maua na yanashonwa kwa nguo za kike na pia kwa nguo za kiume. Ndio.
So ni part of dressmaking kwa hivyo.
Yeah.
Okay, ni vizuri. Mimi sasa nasoma mambo mengi sana hapa ya fashions and design. Labda saa hii tukiangalia mambo ya dressmaking, wengi sana huwa ni wanapenda sana kuvaa vitu ambavyo vinaenda na wakati.
Ni jenda gani huwa wanapenda kuvaa vitu ambavyo huwa vinaenda na wakati, fashions? Ama wanaume ndo wanalead huko? Ama upande ni akina nani huwa wanapenda kuvaa hizi vitu ambavyo vinachipuka vya kisasa?
Wenye wanapenda kuvaa hizo vitu vinazochipuka sana sana utapata ambao wako
Kwa soko sana.
Kwa soko sana, ambao wanatangulia. Wote huwa ndani, lakini wanaotangulia zaidi utapata wadada. Wadada hukimbizana sana na hizo styles. Lakini pia hata hivyo vijana hawajaachwa nyuma, kwa sababu utapata kama zamani hivyo, utapata watu walikuwa wakivaa kama ni shati, anavaa tu shati. Yani hata haijashikana na mwili wake, shati kubwa, yani iko oversize. Yeah. Trouser nayo, suruali nayo pia utapata ni kubwa, lakini saa hii utapata kila mtu yuko ofisini ama yuko wapi, utapata amekutengenezea kama ni trouser imefanywa fitting vizuri, kama ni shati nayo imekuwa designed mpaka unapata si nguo za kike peke yake sasa zinawekwa zip, lakini za wanaume pia utapata zimewekwa zip, maana ametaka imfit.
Iko sawa.
Yeah.
Kuna hizo design pia za kitambo ambazo sahii zinarudi rudi, unakumbuka?
Ni kweli.
Kuna mabig number yanaanza kutokelezea tena. Sijui kama watu wa fashion design huwa mnazipangaje vitu kama zile, because ziko zile za kitambo ambazo ziliachwa kitambo, tunasema ni za analog, sasa ndo tunaziona.
Yeah, sasa zikitoka kama hizo lazima nazo pia tuziangalie, kwa sababu ukisema unabaki na ile yenye unasema sasa ndo imekuwa imetrend, kadri kunageuka nasi pia tunaangalia, tunageuka pia. Yeah.
Haya, tukitamatisha ndugu yangu, labda kuna kile ambacho umekuja nacho ukahisi kwamba hiji lazima nikakiongea on air, lakini hujapata muda. Chukua fursa yako uweze kuongea na watu pale nje, uwasihi wakuje na wafundishe. Karibu.
Shukran sana. Jambo kubwa ama la maana sana ambalo ningependa kuliongelea ni kuhimiza vijana wengi sana kujitolea kufanya hii kozi ya logistics na not necessarily logistics. Fanya kozi ambazo ni za ujuzi, kozi ambayo unajua kwa njia moja ama nyingine lazima utapata njia ya kuleta chakula kwa nyumba.
Ndio.
Sana sana kwa upande wa logistics tukiangalia, hii industry kwa muda mrefu imekuwa dominated na baba zetu, wamekuwa wazee, wengine hawataki kuretire kabisa.
Kabisa.
Na njia moja ya kuwafanya wapumzike ni sisi kuwa na ujuzi. Tuende pale tuwaambie yapumzikeni sasa, ule matunda ya ujana wenu sasa sisi tuingie.
Ni sisi.
Maana ukiangalia kama mfano mkubwa sana pale bandarini Mombasa Port pale, ambapo nishakuwa pale ndani kwa muda sasa, nimeona wazee pale ni wengi na kupata vijana ambao wanaweza wakachukua zile nafasi zao si wengi sana. Maana wengi sielewi shida uko wapi, mtu anasoma akishamaliza anarudi nyumbani kukaa na cheti. Hiyo haitakusaidia. Once umemaliza, umeenda shule, umesoma, iwe ni Kisauni, iwe ni TUM, iwe ni wapi,
Chakarika.
Jitume, maana hakuna kazi itakufuata kwa nyumba ikwambie njoo. Ni wewe umesoma, jipeleke pale kwa industry. Kama hujaanza kupata na kazi, anza na ile attachment. Ikiisha, anza tafuta hata kama ni ile inaitwa probation ama volunteer. Wale watu kwa bidii yako watakupa kazi. Na hivyo ndo nimeweza kumotivate hata vijana wengi ambao nimekuwa nao wako employed through the same process. Wameanza attachment, anamaliza, ananiuliza vipi sasa? Mwambie hapo pengine jiongeze. Sema unataka kuvolunteer. Ile time the employer anaona bidii yako na anaona vile unachangia kwa kampuni yake kukua, anaona kukutoa ni hasara kwake. So inabidi akupe contract. Yeah.
Vizuri sana ndugu yangu. Labda wakumbushe jina lako tena, maanake kuna watu wanasahau haraka hapa, najua nitasumbuliwa baadaye.
Yeah. Mimi naitwa Daniel Ndambuki Bob. Watu wengi wanapenda kuniita tu Bob.
Bob.
Ni langu siwezi kulikataa.
Wasikuite Bob Marley lakini.
Ni Bob tu.
Haya, dadangu, na wewe pale tukitamatisha, labda wito wako na ni kipi kile ambacho unahisi kwamba unaweza waambia wasikilizaji?
Okay, asante sana. Mimi wito wangu ni kwamba mimi mwenyewe kwanza nimependa sana huu ujuzi. Na kwa sababu nimependa,
Unakaa umependa by the way.
Kwa sababu nimependa, nimejua faida zake, nimeona manufaa yake. Yani Unanifurahisha. Yaani kuna kazi ukinipatia naweza igusagusa hivi na nikaiacha, lakini ukaniambia ingia kwa mashini, naweza kesha hapo na sitahisi kuchoka. Kwa hivyo himizo langu ni kwamba nahimiza kijana, msichana, mvulana, ni mama, ni baba ambaye anahitaji ule ujuzi, akuje, tuko tayari tuwaelimishe. Mimi hasa niko tayari nimwelimishe yeyote ambaye amejitolea. Kama vile ambavyo nimeona umenisaidia huu ujuzi, yeyote atakaye kuja pale akiwa na ule moyo wa kutaka kujua, mimi pamoja na wenzangu ambao tunashirikiana tuko tayari tutamsaidia. Asiogope malipo akasema sijui pesa ni ngapi sijui nini. Akifika pale tutaelewana na yeye na tutamsaidia kulingana pale anaweza. Asiangalie elimu ako nayo, hata anaweza kuwa hajasoma but still akitaka kujua ule ujuzi, anaweza tukamfundisha na akapata ujuzi ambao utamsaidia katika maisha yake yote.
Asanteni sana jamani, ndugu zangu hawa kutoka Kisauni Vocational Training Center. Mimi nami sina la ziada, ila nakwambia wewe mpenzi msikilizaji pale nje, endapo unahitaji ujuzi, nenda ukasome Kisauni Vocational Training Center. Kuna courses tofauti tofauti ambazo tunaendelea kuziangazia.